Somo letu linasema si kila baba wa kiroho ni baba, wengine ni bigiji. Nitafafanua hayo yote, baba wa kiroho, nitafafanua bigiji ni nini, yote nitaiweka hadharani ili uvisaidie. Jambo moja ambalo nataka ulielewe, safari ya mbinguni inategemea baba wa kiroho. Baba wa kiroho ndiye balozi. Maana yake wachungaji wanaotuongoza ndio mabalozi wetu sisi wa kutufanya tuingie mbinguni au tusiingie mbinguni. Wale viongozi wa kiroho ambao wanatuongoza sisi, hao ndio chanzo cha kutufanya sisi tuione mbingu au tuikose mbingu. Kwa hiyo ni muhimu sana ukawaelewa baba wa kiroho walio wa kweli ili wakupeleke mbinguni. Ni muhimu ukawaelewa baba wa kiroho walio wa uongo ili ujiepushe nao usiingie jehanamu. Sema tena amen. Kwa hiyo somo hili linakuimarisha wewe, linakufanya wewe uwe imara kwenye nyakati tulizo nazo. Si kila mchungaji ni mchungaji, wengine ni bigiji. Wakati Mungu anataka kuwatoa wana wa Israeli Misri awapeleke Kanaani, ilibidi apatikane baba wa kiroho. Peke yao wasingeweza. Mungu akaenda kuongea na Musa kwamba kuna watu wangu wanatakiwa watolewe duniani wapelekwe mbinguni, watolewe Misri wapelekwe Kanaani. Wanatakiwa wapate baba wa kiroho, wapate mchungaji ambaye atawaongoza kwenye njia ya maelekezo yangu ili wafike Kanaani. Kwa wakati Mungu anamuita Musa, Musa kwenda kwa matakwa yake. Mungu ndiye aliyemwambia sasa waandae watu hao waanze safari, anza kuongoza msafara. Mbele yao walipoona bahari, Mungu akamwambia Musa igawanye ili wapite. Kwa hiyo chanzo cha wana wa Israeli kuvuka bahari ya Shamu alikuwa ni baba wa kiroho. Sema tena amen. Kwa maana hiyo baba wa kiroho ndiye chanzo cha kukufanya wewe uione mbingu, sio kawapuuza hao na ili somo kaliona kwako halina maana. Pia hao ndio chanzo cha kufanya wewe ikose mbingu. Kwa sikiliza vizuri ili uwe makini kwenye ulimwengu tulionao. Ni watu gani unatakiwa uwe nao kwenye mambo ya kiroho? Ni watu gani ukiingia kanisani uone tabia zao, ukiona hizo zipo, ondoka haraka, watakupeleka jehanamu. Hata kama ulikuwa mwombaji, kama upo kwenye njia za baba wa uongo, jehanamu ni ya kwako. Nitakufundisha maandiko namna Mungu anapopoteza wachungaji na anapoteza hata wale wanaowaongoza, kwa sababu unafuata uongo na unauishi uongo. Biblia iangalie, unajua au hujui, lakini mafundisho haya na kufundisha ili upate maarifa, uweze kuchambua baba wa kiroho ni yupi wa kweli na baba ambao pia ni bigiji ni wapi. Baba wa kiroho ni kiongozi yeyote wa kiroho anayewaongoza watu kuhusu habari za Mungu. Wale wanaoongozwa ni waumini. Huyo anayeongoza anaitwa baba wa kiroho. Kwa hiyo ndio maana ya somo langu hili, sio kila baba wa kiroho ni baba, wengine ni bigiji. Bigiji hupendwa sana wakati ikiwa na ladha. Ladha ikiondoka, bigiji inatemwa. Hasa kuna baba wa kiroho ambao ni bigiji, wao wanaishi maisha ya ladha. Ladha ikiondoka, wanakuona tena huna maana. Hawa ni wachungaji ambao wanakuwa na washirika ambao kwao wana faida kwa wakati ule, na hiyo faida ni kwa ajili yao wao, lakini wasipoona faida kwako kwa ajili yao, wanakutema saa hiyo hiyo, wanakuacha saa hiyo hiyo. Waanze kunielewa kidogo kidogo. Wachungaji wanaochunga kundi ambao hapo wanafananishwa na bigiji ni wale ambao wanaishi maisha kwa ajili ya maslahi yao, sio kwa ajili ya maslahi yako wewe muumini au kwa ajili ya maslahi ya Mungu. Wanaishi kwa faida yao, Na ndio maana wakiwa na washirika ambao hawana fedha wanakaa nao mbali. Wao wanaangalia mshirika ambaye ana ladha. Ladha hiyo maana yake ni mafanikio kwa ajili yake. Huyo ndo atamweka awe karibu. Lakini yule ambaye hana chochote wanamtenga kabisa, anakuwa hana maana. Hiyo ni kanisani. Wako maaskofu ambao wana matawi na wana wachungaji ambao pia na wao ni bigiji. Hawa watalipenda tawi ambalo akienda anapewa hela nyingi, anatunzwa hela nyingi, na huyo mchungaji amkini na washirika wengi. Hapo askofu ndo atamfanya huyo mchungaji awe rafiki yake. Hao ni wachungaji wa bigiji na hao ni maaskofu ambao ni bigiji. Wao wanalinda ile ladha, ladha ikiondoka wanakutema. Mfumo wa Yesu hakuishi kama bigiji. Yesu aliishi kama mchungaji aliyetumwa, anayejali aliye nacho na anajali hata yule asiye nacho. Hao ndio baba wa kiroho. Hao ndio wachungaji. Sema tena amen. Maaskofu ambao hawaangalii tawi kwamba hili lina fedha au hili halina fedha, wanapenda matawi yote. Hao ndio maaskofu wanaofaa kuhubiriwa duniani leo. Ongeza makofi mazuri kwa Yesu. Yesu alitolea mifano ya baba wa kiroho aina mbili kwenye kitabu cha Yohana sura ile ya 10 na ule mstari wa 11 hadi wa 12. Yesu anasema mimi ndimi mchungaji wa kweli. Hapa anawaambia wanafunzi na watu wote ili waelewe ya kwamba mimi ni mchungaji wa kweli, lakini wengine ni wa mshahara. Elewa hilo. Wale wa mshahara ni wachungaji, lakini hawa wa mshahara ni hao ambao leo hapa najaribu kuchambua, ni wale ambao ni bigiji, mioyo yao ni bigiji, wanaishi kwa faida, hawavumilii hasara. Kwa hiyo kama wewe umejiunga na huyo mchungaji, ikija kutokea umeishiwa, ashakuacha, hakuoni wa maana tena. Na hata kutembelea, anatembelea washirika ambao wana fedha. Fedha ikiishiwa, humuoni mchungaji kwani kwako. Kwa hiyo wanaangalia yupi ana kipato, na akipata tatizo wanamkimbilia kwa haraka. Hao ndio viongozi wa kiroho BGG. Wao wapo kwa ajili ya faida yao. Hata ukiwaendea kwamba nina shida, hawatakuelewa. Wao vya kwao ni vya kwao, vya kwako ni vya kwao, lakini vya kwao sio vya kwako. Sema amen. Sema tena amen. Yuko tayari atumie fedha hata kwa watu wa nje, lakini sio kujali wewe ambaye leo unalia na ni mtoto wake wa kiroho, ambaye leo unahangaika na mtoto wake wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kila baba wa kiroho ni baba, wengine ni bigiji. Sema tena amina. Sema tena amen. Kwa hiyo wachungaji wa mshahara wao wanaangalia mshahara, wanaangalia hela. Kwa hiyo hata kwenye mahubiri yana target pesa. Hawafundii watu kuhusu habari ya kuhusu Mungu. Wao wanafundisha mahubiri ya fedha, kwa sababu wao wapo kwa ajili ya ladha, wapo kwa ajili ya faida yao. Watu kikaa nao wao ni fedha, sadaka. Kuna sadaka nyingi zinaanza kutolewa kanisani. Wanakuambia sadaka ya amani, sadaka ya upendo, sadaka ya kuinuliwa, zote ni sadaka. Wako tayari wakufilisi kwa sababu hawajali washirika wao, wanajali matumbo yao. Paulo anasema si kila anayehubiri Injili anahubiri Injili kwa ajili ya Kristo Yesu. Wengine wanahubiri Injili kwa ajili ya matumbo yao. Majira haya tulionayo, wachungaji wengi na maaskofu wapo kwa ajili ya matumbo yao, sio wapo kwa ajili yako wewe. Mungu amenituma na kunipa ujumbe ya kwamba niulete kwa Tanzania na duniani kote, waelewe habari za baba zao wa kiroho. Kwa lazima uwe na vigezo vya kujua. Kwa hiyo ni muhimu kutambua haya mambo ambayo nakuonyesha hapa juu ya wachungaji aina mbili, juu ya viongozi aina mbili, juu ya maaskofu aina mbili, hawa ambao wametumwa na Bwana na hawa ambao ni wa mshahara.